Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema usipostaajabu ya Musa
Utaona ya Firaun. Utaona ya Farao. Kwa Wakristo wanasema Farao, Waislamu wanasema Firauni.
Kwa usipostaajabu ya Musa utaona Firauni, au sio?
Utaona Yep.
Sasa Hamisa Mobetto inavyoonekana shepu lake linazidi kuwachanganya mpaka waheshimiwa.
Wamevurugwa.
Waheshimiwa wanavurugwa. By the way, wacha tuwasomee kitu ambacho kilitokea au wacha tuwaletee kitu ambacho kilitokea.
Ni hatari.
Ni kwamba siku mbili zilizopita Hamisa Mobetto aliweza kualikwa kwenye kongamano ambalo lilikuwa linajumuisha wanawake ambao ni wapambanaji, wanawake na watu tofauti tofauti pia, na kulikuwepo na watu tofauti tofauti wakubwa kama vile naibu spika Tulia Ackson, au sio?
Yep. Yep. Watu tofauti tofauti. Yeah. Yeah.
Na Hamisa Mobetto bwana amekuja kuposti kwenye akaunti yake Instagram na kuja tu kuandika kwamba mwezi Machi ni special kwa mwanamke, kwa wanawake wote ulimwenguni. Mmoja kati ya wanawake mashujaa ninaopenda kila wanachokifanya ni pamoja na Mheshimiwa Ackson. Huyu mama ni mpambanaji sana, ukiachilia mbali na majukumu yake ya kibunge, ni mwanaharakati wa maendeleo ya kijamii nzima. Anasema ameanzisha harambee ya kuchangia ujenzi wa hosteli za wanafunzi wa kike katika chuo cha elimu ya biashara Mbeya, CBE. Nikiwa kama mwanamke ninayependa kusapoti jitihada za mabinti au wanawake kwa ujumla, na muunga mkono mama yangu kwa kuchangia kidogo nilicho nacho kuunga mkono juhudi za ujenzi wa hosteli hizo kwa ajili ya kukwamua binti wa Kitanzania. So kumkwamua binti wa Kitanzania.
Kumkwamua binti. Kabisa.
Sasa baada ya kuwa Hamisa Mobetto kuandika hivyo, hapa kuna picha ambayo inamuonesha Hamisa yuko pamoja na waheshimiwa, mheshimiwa huyu kwanza Tulia Ackson pamoja na waheshimiwa wengine, alafu wakichukua picha pamoja.
Mheshimiwa wengine wageni. Yep.
Sasa katika hiyo picha pamoja kuna waheshimiwa ambao kidogo wamezua gumzo baada ya kuonekana wanashangaa maajaliwa wowowo shepu la mtoto Hamisa.
Shepu la mtoto. Mtoto kajaliwa. Mtoto
Mheshimiwa anaacha kuconcentrate na picha, anashangaa wowowo.
Ameshasahau na harambee kunahusu nini? Ukiwa wengi kikosi.
Sio mheshimiwa mmoja, wengi.
Yani manake hadi yani kama kikosi cha zimamoto wengi.
Wengi.
Ukiambiwa kikosi cha zimamoto wanakujaga wengi. Sasa walikuwa wanamshangaa Hamisa shape lake walikuwa sio wawili wala watatu.
Kuna huyu mwingine mpaka anachungulia.
Paka yani kuna mwingine pasa hivi ni kweli ni yeye.
Jamani, huyu aliyevaa kama suti ya blue huyo
Kuna mwingine hapo paka anatabasamu yeye mwenyewe.
mdada naye yuko serious, lakini anaangalia
Kanuna hajawahi mwanamke kwa mwanamke akafurahia mwanamke mwenzake maendeleo yake kizembe. Yaani hata ukiuliza hapo jamani
hawa watu wanne hawa watu wanne wangeulizwa, oh, vipi kuna
harambee kunusu nini? Sema harambee ni ujenzi wa daraja. Sio daraja. Ni hostel za CBE. Mtu tushachanganyikiwa kwa sababu kashahamishwa mada na nani? Na mtoto Hamisa Mobetto kawahamisha watu. Hamisa shape lake limevuruga viongozi.
Unaona kuanzia jana mambo yalitaradadi mitandaoni.
Kwa manake Hamisa angalia bana, wasije watu wanashindwa kufanya majukumu yao kwa sababu yao, kwa sababu yake Hamisa Mobetto, kwa sababu huyo Hamisa akasababisha huyo akaachana na mke wake kwa sababu ameona picha anakuangalia sana.
Lile shape la Hamisa ilikuwa ni moto kwa sababu yako.
Mke wake asema ulikuwa unamwangalia Hamisa nini? Na hii umeconcentrate kabisa unaangalia huku, ulikuwa unaangalia nini? Kwa hiyo unajikuta anaachana na mke wake kwa sababu ya Hamisa Mobetto.
Kuna angalia nini?
Wewe ulikuwa unaangalia nini? Mke wangu sio hapo hivi Hamisa alikuwa kuna vidudu vilikuwa vimtembea. Kwa nini uconcentrate hivi? Kwa nini mume wangu ulikuwa unaangalia hivi kwa Hamisa Mobetto? Kuna nini ulichokuwa unakiangalia? Kwa Hamisa ameshasababisha ugomvi kwenye familia za watu. Kwa sababu ya issue kama hizi.
Sasa baada ya Hamisa kuwa ameposti hizo picha na kuandika huo ujumbe, huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, last photo, kwa sababu ile picha ni ya nne ya mwisho kabisa.
Kwenye picha za alizoposti Hamisa.
Kwamba last photo should be the first, kwamba picha ya mwisho jamani ndo inafaa kuwa ya kwanza.
Inafaa kuwa ya kwanza. Sawa sawa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya hao mabwana mheshimiwa wanashangaa maumbile ya bidada.
Watu wanashangaa. Huyu hapa anasema kwamba mimi ndo maana nilikuwaga fan automatically tu wa huyu dada, roho zetu ni za kipekee mno. Kwa sababu kwamba jamani, picha nne, wanashangaa nini hao nyuma ya Hamisa, kwa sababu kwamba vile anatudanganya.
Kwa sasa kwamba kumbe na wewe umeona, nilifikiri nimeona peke yangu. Kwa sasa kwamba alafu huyu dada naye anashangaa kweli yani. Kwamba yule mdada Naye anashangaa, lazima ashangae.
Yeye anashangaa. Umemwelewa mtu aliye comment kwamba wanashangaa nini, afa akasema vile anatudanganya kwamba huwa anawadanganya yeye kwamba mtandaoni anakuwa na shape hivi afu live anakuwa hivi. Nimeona kuna mtu hapa amesema kwamba vile anatudanganya.
Kwamba hao wanashangaa nini? Wakasema vile anatudanganya.
Anatudanganya maana yake aga labda mtandaoni anamuonaga shape tofauti, alafu live anamuona yuko tofauti.
Lakini pale sasa naona wanahisi wanashangaa na li wowo au wanashangaa wowo lipo au halipo.
Si ndio hivyo wowo kwamba mtandaoni inaonekanaga empire kubwa. Alafu huenda huko wamekutana naye live, sema mbona alipo? Mbona
wowo pale lipo?
Hapo umeliona vizuri wewe? Mimi sijaliona kwa sababu sijajua kavaa kinguo cha juu kama kasi nguo gani, mimi sijui.
Ile nguo kubwa kama nani bwanga bwanga fulani hivi.
Sasa nikikuta yeye alionekana vizuri kwa sababu yeye nguo kama vile
Lakini hao mbona wanalishangaa sasa?
Labda analiangalia kama lipo kweli limechanua.
Huyu mwingine akasema kwamba hao wanaume watatu nyuma yako Hamisa, du ni hatari. Kwa sababu kwamba macho yako yanaona kama yangu yani. Kwa sababu kwamba honey I love you. Mwingine akasema kwamba last picture is everything. I love it. Na Hamisa inawezekana ameweka kwa sababu yake.
Kwa sababu ya hilo tukio.
Alafu akavunga kwa weka mwisho. Lakini anatumaini watu watafikako tu.
Watafika tu, utaanza kuangalia ameposti picha 4, ya kwanza anaangalia, ya pili. Unajua siku hizi watu sisi ambao unachukua picha moja unaanza kuzoom, unaangalia, dai, si mbona wako naangalia nini hawa? Kwa hiyo mtoto kawachanganya waheshimiwa bana. Hata mzee mchango hata hajui ni nini tulikuwa tunachangia nini.
Huyu anasema kwamba kwa niaba ya campus yetu ya College ya Business, kwamba kwa niaba ya campus yetu College of Business Education CBE, Mbeya campus, we say thank you. Mungu akuzidishie ulipotoa. Hamisa Mobetto akaja akasema I love you. Mwingine anasema kwamba God bless you my sweetheart Hamisa Mobetto for always supporting woman. Anasema may you never lack. Huyu mwingine anasema kwamba nakupenda sana mtu safi Hamisa. Kwa sababu kwamba congratulations Hamisa. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje mzigo mpya wa vyombo, kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Hatubushi ni kweli. Kwamba hatubushi ni kweli maana yake nini?
Tubushi si hatugushi, sijui.
Nasema kwamba Hamisa wewe ni wa moto. Kwa sababu kwamba pia we dada tunakupenda mno. Kwa sababu kwamba last photo should be the first. Kwa sababu kwamba hilo jicho la huyo kaka linamaanisha kitu akianani.
Kaelewa.
Kwa sababu kwamba kazana Hamisa wangu wanyoshe. Ingia sawa kwamba hongera sana Hamisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.